Si Papa Charles aombe Mungu.
Baba Mtakatifu, Baba mweza yote, nasema asante katika asubuhi ya leo, tukishukuru jina lako, jina lako ni takatifu. Baba, umetuwezesha na kuweza kufika hapa na kuweza tena kukusanyika katika jamii hii. Nasema asante Baba kwa uwezo wako wote umetulinda wiki yote hii. Nasema asante Baba kwa kuwa umetuwezesha tena. Nasema asante kwa kulinda Debora. Nasema asante kwa kulinda pasta. Nasema asante kwa kulinda mkewe. Nasema asante kwa kunilinda na kulinda mke wangu pia, na kulinda wengine, jamii yote mahali wanatuzunguka, sana sana maneiba wote Baba, tunawaombea katika asubuhi ya leo. Nasema asante na wenyewe watakapoweza kufungula channel hii na kuweza kusikiliza na kutufurahi Baba. Nasema asante, Mungu awabariki wote, wabariki kwa ujumla watumishi wote wanaofanya kazi saa hizi mahali walipo popote, wanayeongea jina lako Yesu. Tunakuomba Baba Yesu watendee miujiza, waone mkono wako Yesu Kristo, ili kazi yako iendelee mbele, injili iendelee mbele ulimwengu mzima Baba. Nasema asante kwa hiyo, na sisi tunaenda kuanza ibada yetu saa hii asubuhi, na kuomba uwepo wako Roho Mtakatifu, oh, masarafi, makerubi, majeshi ya mbinguni yote yakuwe hapa, tukusanyike katika jina lako Yesu nikiomba hivyo, amen.
Amena. Tunaimba wimbo wa namba 294, namba 294, namba 294. Utume Roho yako
Roho yako juu yetu kama ulivyofanya hapo kale, uwashe moto wako ndani yetu, tusiwe watu wa uvuguvugu.
kama hapo
Uwashe moto wako ndani yetu, tusiwe watu wa uvuguvugu. Utume Roho yako juu yetu kama ulivyofanya siku ile Mtume Petro alipohubiri katika nyumba yake Kornelio. Mtume Petro alipohubiri katika nyumba yake Kornelio. Utume Roho yako juu yetu, utupe nasi Pentekoste yetu, maelfu wenye dhambi waokoke, na neno lako lienee pote. Maelfu wenye dhambi waokoke, na neno lako lienee pote. Utume Roho yako juu yetu, mikono yako uinyoshe sasa, ishara za ajabu zifanyike, wagonjwa uwaponye kati yetu, ishara za ajabu zifanyike, wagonjwa uwaponye kati yetu, uwaamshe waliosinzia, waliochoka huko safarini. E Bwana, utujie
Endelea kusikia wimbo wa kwaya. Karibu.
Mji wa Yerusalemu umetayarishwa sana, milango 12 ya watu wa Mungu, yameandikwa majina ya wateule wa Mungu na majina ya kabila za Israeli. Upande wa mashariki milango mitatu, upande wa magharibi milango mitatu, kusini, kusini, kaskazini mitatu mitatu. Wataingia kabila za Israeli. Yesu atakaporudi kuchukua wateule, wengine wataingia kwa siku ya mwisho. Majeshi ya 144,000 wataingia kabila za Israeli. Upande wa mashariki milango mitatu, upande wa magharibi milango mitatu, kusini, kusini, kaskazini mitatu mitatu. Wataingia kabila za Israeli.
Tunafika muda mzuri wa kuweza kukaribishana na tunasema karibu kwa Mama Mshaki, tunasema karibu kwa Papa Charlie, tunasema karibu kwa kamerameni wetu, na Mungu awabariki.
Amen.
Pamoja na hiyo tunakaribisha.